Dhambi ni dhambi hata kama imefanywa na mtu anayeheshimika katika jamii. Dhambi hatuwezi kuipa jina zuri eti kwa sababu imefanywa na mtu anayeheshimika katika jamii. Dhambi ni dhambi tu, haijalishi nani ameifanya. Ikifanywa na maskini inaitwa dhambi, ikifanywa na tajiri bado inaitwa dhambi. Matokeo ya dhambi hayazuiliwi na pesa ulizonazo. Matokeo ya dhambi hayazuiliwi na cheo ulichonacho. Matokeo ya dhambi hayazuiliwi na ushawishi mkubwa ulionao katika jamii. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni mauti. Wakati wowote unapofanya dhambi, kuna kitu kinakufa ndani yako. Ukweli ni kwamba dhambi haina akili. Ukiifanya lazima akili yako iharibike. Dhambi haina heshima. Ukiifanya lazima heshima yako iondoke. Dhambi haina macho. Ukiifanya lazima macho yako yafe. Dhambi haina maana. Ukiifanya hakuna atakaye kuona wa maana. Dhambi haina thamani. Ukiifanya hakuna atakayeiona thamani yako. Dhambi ina tabia yake. Kwenye kile kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13, maandiko yanasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Katika maandiko haya tunachokiona ni kwamba dawa ya dhambi sio kuifunika, dawa ya dhambi ni toba. Dawa ya dhambi sio kuificha, dawa ya dhambi ni toba. Ukiificha dhambi itakuficha ili mafanikio yako yasikuone. Lakini pia ukiwa na tabia ya kufunika funika dhambi, dhambi itakufunika ili baraka za Mungu zisikupate, na matokeo yake hautafanikiwa katika maisha yako. Ikiwa kuna dhambi yoyote ambayo haujaitubia mpaka sasa, fanya maamuzi ya kutubu na Mungu atakusamehe na maisha yako yatakuwa yenye furaha na mafanikio. Amen.